Tunaingia katika Juma Kuu leo tukiadhimisha Dominika ya Matawi. Masomo yetu yatatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya 4 mpaka ya 7 na Wafilipi, waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 mpaka 11, na somo letu la Injili itakuwa ni historia ya mateso ya Bwana, na katika kubariki matawi itakuwa ni Injili ya Marko sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 10. Tusome waraka kwa Wafilipi. Yesu mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Katika Jumapili ya leo ya Matawi, tutafakari ili somo la waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka 11. Jumapili ya leo ni mwanzo wa Juma Kuu, juma la mateso ya Bwana. Katika kujiandaa kwa mateso na kifo chake, Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe akiwa amepanda punda. Anaonyesha ukuu wa ufalme wake wa amani kwa kupanda punda. Anaendea mateso na kifo kwa unyenyekevu. Haoneshi nguvu za kifalme za kidunia kwa kupanda farasi na magari ya vita na askari. Badala yake watu wanamshangilia kwa matawi mabichi kuonesha amani, kuonesha uhai. Wanatandaza nguo zao atembee juu yake kuonesha uaminifu na kukubali utawala wake wa mbinguni. Watoto wanamwimbia kwa kuonesha unyenyekevu wake. Yote haya ni kuonesha kukubali kwake kutimiza mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Tuangalie unyenyekevu wa Yesu ambao haukusinyaa kwa kujitoa mwenyewe kuwa sadaka kwa ajili ya wanadamu dhaifu. Yesu mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Mungu alimkirimia jina lipitalo kila jina. Huku kukana umungu kunaanza tangu alipotungwa mimba, ambapo Mungu amezaliwa binadamu na kuishi namna hiyo maisha yake yote duniani. Na aliishi maisha hayo duniani kama mwanadamu bila kutenda dhambi. Yesu mwenyewe alitii sauti ya Baba ya kuwa mkombozi wa wanadamu. Alijifunza kutii tangu akiwa nyumbani pamoja na Maria na Yosefu. Aliongezeka katika uvumilivu na hekima siku hizo. Alikuwa anaandaliwa kutimiza ujumbe wa kimungu wa kushinda dhambi, shetani na kifo. Alipoanza kuhubiri na kuwafundisha watu, Alitamani sana kutimiza mapenzi ya Baba yake. Alionyesha hili alipomkemea na kumfukuza Shetani aliyemjaribu akiwa jangwani. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka 11. Hivyo Yesu anaposema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki nisikinywe, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 22 aya 42, na Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, Injili ya Luka sura ya 23 aya 26. Hili ni hitimisho la maisha ya kujitoa sadaka kwa Baba. Hili ni somo tunalojifunza katika Juma Kuu na ambalo tunapaswa kulifanya katika maisha yetu ya kuelekea katika utakatifu. Tunapojitoa kwa neema ya Mungu, tunakuwa kama Kristo ili tuweze kushiriki naye na Baba milele. Tujitahidi kushiriki kikamilifu ibada za Juma Kuu na kuendelea kuchota neema ya kushiriki ukombozi kwa unyenyekevu. Tujifunze kuwa watii kwa sauti ya Mungu na kukubali kutimiza mapenzi ya Baba. Tukubali kunyenyekea sauti ya Mungu ya kuubeba msalaba pamoja na Kristo. Kubali kusimama imara kwa mifano ambayo Kristo ametupatia katika maisha yetu. Tukubali kuteseka pamoja na Kristo ili tuweze kufikia utukufu wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.